Nimeonekana kutokukidhi ni kuwa na kuwasilisha vyeti, nakala za vyeti ambavyo havikuwa certified, lakini sio issue. Lakini pia na swala la kutokuwa na wadhamini, endorsement letter kutoka kwa wanachama watano kwa mujibu wa katiba. Kama viongozi siku zote, sio kama viongozi, ethics issue za maadili ni kweli wote tunawajibika kusimamia kwenye kanuni, kusimamia kwenye katiba, kusimamia kwenye kile ambacho kwenye miongozo, kusimamia kwenye kile tulichokubaliana. Na ni kawaida maendeleo huwa hayaji bila changamoto. Hakuna maendeleo yanapatikana bila changamoto. Na katika kuendelea huwa lazima kuna wanaoathirika positive na wanaoathirika negative. Lakini issue ni wangapi wanapata advantage. As far as our objective, narudia tena, as far as lengo letu ni kusaidia mpira. That's our objective. Narudia tena, sio lazima kuwa kiongozi ndio niusaidie mpira. Sio lazima. Na kama sasa hivi mpira naona unajadiliwa au haya masuala yanajadiliwa kila kona katika mijadala kwenye media, 80% ya mijadala inajadili football ya Tanzania, uchaguzi, hiyo ni achievement kubwa sana. Hiyo ni achievement, tunapata mileage. Con development. Hiyo tu wenyewe awareness. Kikubwa ambacho nakiona, awareness imeongezeka. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kwenda mbele, kadiri mijadala inavyozidi kuendelea kutokana na haya masuala, ndio tunazidi kupiga hatua. Kwa hiyo to me, watu wananiambia sijui labda sijui kwa appeal, no, wala sio lazima mimi kuwa kiongozi. Narudia tena, sio lazima. As far as ni mwanafamilia, nipo kwenye mpira, nimeuhudumia mpira, na siku zote huwa natoa semina kwa wachezaji, wanasema listen to elders' advice, not because they are always right, but because they have more experience of being wrong. Sisi tumeshakosea sana huko nyuma wakati tunacheza, tunajua makosa tuliyofanya wakati tunacheza. Kwa hiyo tunapokuwa tunawashauri labda vijana wanacheza sasa hivi, ni kupitia experience yetu ya kukosea. Kwa hiyo tutaendelea kutoa mchango wetu kadiri tutakapokuwa hai. Na narudia tena, sio lazima kuwa kiongozi ndio nitoe mchango wangu. Mchango wangu nitaendelea kutoa kadiri Mungu atakavyozidi kuendelea kunipa uhai.